Allahumma labbaik. Labbaik la sharika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la sharika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Hebu tunaodhamiria inshallah mwakani 2025 kwenda kufanya ibada ya hija, tunyanyue mikono. Ya Rabbi, tunakushuhudisha kwako katika siku hii ya Ijumaa katika Masjidi Tauba ndani ya hadhara, ndani ya mwezi wa Rajab. Ya Rabbi, tuwezeshe wote tulio ndani humu kwenda kufanya ibada ya hija. Ya Rabbi tuwezeshe, Ya Rabbi tuwezeshe. Ya Rabbi, shuhudia waja wako hawa hawana nguvu. Ya Rabbal Alamin, tupe uwezo, tupe nguvu, tujalie siha, tupe amani na salama katika nchi, viongoze vizazi vyetu, tujalie salama na amani katika mitaa yetu. Ya Rabbi, tunashuhudisha wito huu, tumeitikia ya Rabbi, labbaika. Basi tuite mwaka 2025 ya Rabbal Alamin kwa nguvu zako na uwezo wako, birahmatika ya arhamar rahimin. Aqulu ma tasma'un fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Mbele yetu tunaye Sheikh mzee wetu Profesa Hamid Rashid Hikmany, yuko mbele pamoja na unavyoona nywele zake na ndevu zake, lakini bado kwenye mambo ya kheri tunaye. Allah ampe umri mrefu yeye pamoja na sisi wenye kheri. Basi naye aseme katika lile ambalo wamejaliwa na Mwenyezi Mungu kwenye jambo hili, kwa sababu ni muhimu sana naye kusema chochote mbele yenu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah la wa fi ni'mahu wa fi mazidah. Ndugu zangu Waislamu, muqaddima wa Sheikh Taha Bene ulitosha mhadhara wetu wa leo na nyongeza ya Maalim Takadiri ya kufungia, lakini umenipa fursa niseme kidogo, na mimi nitarudi yale yale kwa namna nyingine. Hakuna jibu katika hija hili la ufahamu wa hija. Mimi katika umri wangu nimeshuhudia kuto kufahamu kwa hija. Ndege ikiondoka hapa na watu 120, 100 basi, washindikizaji panaja airport pale. Ujijini tulikuwa na watu wafanya biashara, ni mtu wa pwani pwani, wana majahazi na kwa Samawanga na kwa bara kwa bidhaa, wana ngalawa zinavua, hawakwenda hija, hawana uwezo zaidi. Angalawa wana vishamba vidogo vidogo, hawakwenda hija. Wengine ikodi mashamba, hawakwenda hija. Ufahamu ulikuwa mdogo. Kijijini tabu kumpata mtu kwenda hija zamani, ufahamu mdogo sana ulikuwa sana kabisa. Hili ndo kina Sheikh Taha walifanya kuamsha ufahamu wa hija. Bwana mmoja sahabu yangu aliniaga na kwenda mkewe anakwenda hija, yeye kisha kwenda hija mkewe, akaenda kumbuka shangazi yake nyumbani. Shangazi, mwana kwenda hija mara hii, wewe je, mimi nishakwenda, tende peke yako mkeo? Ah, haiwi. Mimi sikwenda hija, la siwezi kwenda hija. Shamba yangu kakata kipande kiuzwe, chukua pesa nenda kanifanyia hija, fuatana na mkeo. Sallallahu nabii. Kitandani yuko mtu mzima anasema hivyo, kafahamu hija, ufahamu wa hija. Kuna mwingine mwanamke kalindiwa gari na mume Prado nzuri fupi zile, simtaji mtu wa Mwera hapa. Umefua Mwera, akachukua gari mara kwanza kuendesha kwa Mwera. Alipotoka na gari nzuri sana raha, kabla kimi sitaki. Iuzwe, kwani mama kaniambia wasia nikafanya hija mama yake bibi yangu, iuzwe nifanyie bibi yangu, iuzwe. Ikauzwa Prado pesa nyingi, akapua pesa kwa hija na nyingine zikabaki ndio karina ndogo. Kakata gari wasio mamake, bibi akafanya hija, akafanya bibi yake hija, kaenda hija. Kuna mwingine namjua vile vile, kaenda kwa Dar es Salaam kwa mama mkwe. Na kuna hija mama na nani peke yangu, kwani mchukue mkeo? Ah, hali yangu, hali yako vipi bwana? Nani, hebu mpelekeni pesa mengine na mkeo ende Maka. Walofahamu hija. Akapua pesa kana mkeo Maka.
Kenda kuaga tu Dar es Salaam. Na nikikutajia mtamjua, simtaji mtu wenyewe. Anasema Maamuri pale. Huyo bwana mpaka leo yupo. Mke kishakufa. Mtamjua, si naficha. Mifano hii mitano nakupeni kuona namna gani watu walivyofahamu hija umuhimu wake. Hizi fadhail Sheikh Ban kazungumza za Maka huwezi kuzipata kwa utajiri wote kwa unao, huwezi kuzipata. Uwe na yacht, yacht ni meli za kutembelea za kistarehe. Uwe na jet maalum ya kutembelea. Uwe na nyumba Spain, uwe na nyumba Greece na za starehe za kupumzika, huwezi kupata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumiliki vitu hivi. Maana ingekuwa hivyo matajiri wangetupita, wangenunua pepo kwa pesa yao tu, lakini kwa taratibu Allah kununua pepo. Inna Allah salmina anfusahum, Anfusahum nasema yale. Inna Allah ashtara mu'minina bi anfusihim wa amwalihim ila akhir aya. Amenunua mali zenu kwa nafsi zenu kwa kukupeni pepo. Sheikh akasema pesa kakupa yeye, tajiri kakupa yeye, vukupa yeye, kwa kununua pepo yake. Yaani kuja mtu hapo Sheikh Abdallah anakwambia hizi pesa shilingi 5,000 ule mhogo kutoka shambani kwangu, kanunua ule mhogo ukale nyumbani kwako, wewe maskini. Unachukua 5,000 hununua mhogo unakununua chengine. Sio bila kupi. Mhogo wake mwenyewe. Kalima shamba kapanga mafungu. Nanunua mhogo wangu, nunua huu kale. Aswala kupa pesa utumie ununue pepo yake. Na hii pepo bwana hatutotambua, labda sio wake ukisoma kidogo unaweza kupata nubdha ya pepo. Nubdha kwa wake unaweza kupata. Lakini pepo ni mahali pa ajabu sana. Kwamba wewe una bibi 1000, huyo mkuu duniani ndo malkia anapanga zamu, anawapangia zamu. Na mke mmoja yuko la Paris. Wewe ukitamani kwenda tu farasi wako mguu mmoja kishafika kule. Maana utauliza nitawafikiaje kila siku wako? Farasi ule wa peponi kipando chako, jicho lake anaponyanyua ndo mguu wake unapofika mguu wake. Papo kishafika. Wala hakuna kuchoka. Habari zake kubwa sana. Sio labda Sheikh Tasim alizungumzia habari ya pepo. Hii rahaba ya pepo haifahamu ile pepo raha yake ikoje. La la kuna fiha taathima, hakuna upuzi, hakuna maneno upuzi, hakuna illa kila salama salama. Huku kuna maneno mazuri amani tu ndani yake. Tukija nyumbani kwangu tukazungumza na makochi, huyu kaelekea huku, kaelekea huku. Hatuelekea pamoja. Sasa kule peponi nyote namna stating ilivyo sasa hata nyote mnaelekeana. Idadi ya mtoko ndio idadi yote kwa ukumbi huu nyote mmeelekeana. Katika mazungumzo na kula chakula, hamshibi wala mchoki. Hakuna kulala. Sasa hakuna kulala itakuwa kulala raha. Kama kulala si raha bali kulala adha. Usingizi ni adha. Leo Sheikh Taha nyumbani kwangu kutembea, tunazungumza na unasinzia pale. Namna gani bwana? Hamna raha. Kwa ile usingizi ni adha. Mahali penye raha usingizi ni adha. Ndivyo sivyo jana? Mahali penye raha usingizi ni adha. Sasa kule hakuna usingizi. Mahali penye raha chakula kushiba ni adha. Hakuna kushiba. Unafahamu tena? Hakuna kuchoka. Jambo leo tunataka tamu kulifanya. Sasa hii tunaomba wasariu ila wamfaratum rabbikum jannat arsamatu ardi. Fanyeni pupa haraka kutaka maghfira kwa Mola wenu, mpate pepo upana wake dunia yote hii ya mtu mmoja hiyo. Basi mtu mmoja akamwambia mtu anaswali, wewe unaswali wewe pepo mpaka haja toka siku hiyo haja ya pepo zakatoa kubure shajaa pepo. Mlevi mmoja ana imani, wewe mpumbavu wewe, Mungu anaweza kuweka pepo ndani ya jicho lako na mwenyewe usijue. Yule mmoja mzima yeye akaona na akili, yule mlevi na ajibu anaambia wewe una akili mpumbavu, Mwenyezi Mungu anaweza kuweka pepo kwenye jicho lako hilo na mwenyewe usijue. Na watu wakakaa, pepo haijai bwana, pepo haijai bwana. Kwa hivyo tufanye bidii sana. Yaani ile unakwenda kule unafutiwa madhambi yako unaona ulivyozaliwa. Jambo kubwa sana ya fursa ya kwenda kuona Mtume sallam, unatetemeka mwili wako. Fursa ya kuona Ibrahim aliposimama, fursa ya Hajra alipoona kurudi, fursa ya Zamzam, unakoga Zamzam. Sio masala ya kunywa kunywa kila mara, unakoga. Sheikh ta zamani kwenda katika shimo chini. Sio kama kopo kule tukikoga kule shamba. Zamani ilikuwa hakuna, unaingia kule chini kule kisimani kule. Vu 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 unakoga maji ya mikono zako. Kwa hivyo mimi namalizia maneno yangu haya.
Kwa kunasihi sana ndugu zetu, si tuko hapa naweza tufikiri kwamba uwezo wa kwenda Maka ni ile kuamini Allah Taala, walillahi khaza'inu ardhi, Mwenyezi Mungu mwenye funguo za hazina na ardhi, basi muombe yeye na kuomba kwa taratibu zake, kuomba fanya ibada hii Rajab hii Rajab. Kwa tufanye ibada sana katika Rajabu, tufunge katika Rajabu, tuamke usiku ya malaili na tuombe na kwa machozi ya kulia. Unazima taa usiku, unaswali, unamuomba, sasa watetemeka. Mimi Mola wako, mimi wewe Mola wangu, mimi mja wako dhaifu, maskini, siwezi kitu ila kwako, sina uwezo ila kwako, sina utajiri ila kwako, sina nguvu ila kwako, nategemea kwako ya Allah. Waman nini waman tawakkal Allah fa hasbuh. Mimi kumtegemea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atamlinda, atamhifadhi tu. Basi tuwe kwa Mwenyezi Mungu kwa kweli kweli. Tufanye hivyo inshallah taala. Tufanye hivyo jamani. Tufanye ni hivyo. Tuamke usiku, tusali, tusadaka. Na kisa sadaka sasa lazima utoe 50,000. Uamka asubuhi, ondoa jiwe njiani, utolee salamu mtu, watoto msikitini wanunue kijuzuu. Sadaka ndio uwezo wetu, ndio huo huo. Basi Mwenyezi Mungu atubariki. Kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubariki katika hafla yetu ya hapa. Abariki jalsa yetu hii na katamu nzuri sana za kwa msikitini maghrib wal isha. Wakati alfadhila, na katika fadhila mwingine baada ya adhana kabla iqama. Kwa hiyo kizoni swala tu hapo. Baada ile dua ya adhana, basi uombee dua wazee. Rabbi kama saghira, halafu soma dua yako haja yako. Hii leo hapa hapa, usiondoke kabla hujasoma dua yako. Sasa atufanye wepesi katika jambo hili. Inshallah taala. Mwenyezi Mungu atuwafikishe kwa hayo inshallah. Jazakallahu khair, shukran, mshukuru. Asante.
Asante, asante inshallah. Asante Profesa Hikmany inshallah. Ndugu Waislam, kuna wenzetu wagonjwa na sisi tuna nafasi ya kuwaombea dua inshallah, na sisi wenyewe pia ni wagonjwa. Hata ukiona unakwenda hivyo hivyo, lakini ni wagonjwa. Tutasoma Alam Nashra 3 na salatu ala nabii. Tuwaombee dua wenzetu wote ambao wana shida ya maradhi lakini wameshatangulia mbele ya haki, na sisi ambao tuko wazima, Mwenyezi Mungu atupe siha na atujalie husnul khatima inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra.